Inapendeza wapendwa, wacha niingilie mambo ya Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa walio wabaya, kama mimi na wewe tulivyokuwa. Ukikumbuka mahali umetoka na mahali Yesu alikutoa, basi utajua Yesu alikuja kuokoa walio wabaya. Maana ya jina Yesu au jina wokovu ni habari njema. Maana ya jina Yesu na Injili ni habari njema. Yesu alileta habari njema na alikuja kuokoa walio wabaya wawe wema. Akiingia ndani yako atakugeuza, akutoe kuwa mtu mbaya na uwe mtu mwema. Na hata watu wakiongea mabaya juu yako, atageuza yale maneno mabaya ayafanye kuwa mazuri kwako. Watu wataongea mabaya, mama fulani ni mbaya, mzee fulani ni mbaya, lakini Yesu kwa vile anakupenda atachukua yale maneno mabaya yaliyoongewa juu yako ayabadilishe na ayafanye kuwa mazuri, maana anakupenda. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Yesu ni mwema. Watu watasema huyu fulani hivi, huyu fulani hivi, lakini kwa Yesu anabadilisha walio wabaya wawe wema. Luka 8:1 inasema kuna wamama pale, Magdalene, Susana na Yohana mkewe Kuza. Hawa wanawake walikuwa ni wabaya sana. Mmoja hata alikuwa na pepo saba, huyu anaitwa Mariam Magdalene. Lakini siku alipokutana na Yesu, Yesu akatoa ubaya akaweka uzuri. Hata wewe ukijikubali, Yesu atatoa ubaya ulio ndani yako na atawekeza uzuri. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Nani angemtambua Mariam Magdalene, mama ambaye alikuwa kahaba, amejawa na mapepo, lakini alipokutana na Yesu akatolewa kwa upande wa ubaya na akawa mtu mwema. Wapendwa, Yesu anatupenda. Ukikutana na Yesu ubaya utaisha na wema utaingia. Hata maneno mabaya uliyokuwa unaongea yataisha na maneno mazuri yataingia katika kinywa chako. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Maandiko inasema Mariam Magdalene alipokutana na Yesu na akaokoka na mabaya yakamtoka, alianza kumtumikia Yesu na mali zake. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Hakuna mtu alimwambia kwamba Mariam sasa fanya hivi. Yeye mwenyewe aliona kile Yesu ametenda, ubaya Yesu aliyotoa ndani yake, akasema wewe Yesu, wewe mahali umenitoa nitakutumikia hata na mali yangu. Mbona leo tunaokoka na tunaingia katika wokovu ili tuharibu wengine badala ya kuwa watu wema, maana tumesamehewa dhambi bure na Yesu Kristo. Injili ni habari njema. Yesu ni mwema na hata kuacha katika ubaya. Yohana Mtakatifu 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila aaminie apate kuokolewa na mwanawe, lakini asiyeamini amekwisha. Sisi tunaamini, mbona tuna chembechembe ya ubaya? Na Yesu ni mwema, na Yesu ni Injili ambalo ni neno jema. Kama mtumishi alivyosema, usimwambie mwanao, mwanangu usipigane, ni vibaya. Saa 9 hata umeng'oa mtu meno, yaani umeruka kichwa hivi, hata mwanao ameshangaa, ni baba, ni baba ama ni mama huyu? Umemwambia asubuhi usipigane mwanangu, ni dhambi, lakini wewe unatwanga mtu pale. Sasa utamwambia nini huyu mtoto? Ha? Ndipo tunaambiwa Injili ni habari njema, na Yesu mwema akikaa ndani yako utakuwa mwema. Pigia Yesu.
Amina.
Wacheni niwaambie jambo moja, ya kwamba wakati unapoona Ndazimu anacheza cheza sokoni, amebeba mifuko, amebeba mabagi, ni mchafu, na kuna wengine hata anawaita, njoo nikupe shilingi unichezee hapa. Anakuja anakuchezea mtoto wa watu, unampa shilingi 5. Nenda ukanitekee maji nitakupa pesa. Anakwenda na kutekea maji unampa shilingi 10. Yaani unamchezea yule mwendazimu, unamchezea yule mwendazimu. Lakini wacha nikwambie jambo moja. Unamchezea yule mwendazimu ili akufanyie vituko na vichekesho kwa vile si mtu wako. Lakini angekuwa mtu wako, ungejua uchungu wa huyo mtu. Na hivi leo ninakwambia jambo moja. Kile unachofanya, fanya kitu kizuri, maana wewe pia utahitaji kufanyiwa hivyo hivyo. Yule mwendazimu unayemchezea chezea kwa vile si wako, lakini angekuwa ni ndugu yako, angekuwa ni mjomba yako, angekuwa ni mama yako, ungemchezea. Unamchezea tu kwa sababu si wa familia yako. Lakini kama angekuwa wa kwako, ungekuwa unalia machozi, mwanangu, kwa nini yuko hivi? Tendea watu kile wewe unataka kutendewa, kwa sababu kuna mambo utayatendea watu lakini hujui kwamba siku moja anaweza kukutokea wewe. Chezea mtoto watu ni mwendazimu, siku moja wako naye atakuwa wazimu. Si ulikuwa unamchezea mtoto watu, njoo hapa, chukua dala hii, chukua viazi hii, anaruka ruka, anacheza cheza ngoma, unasema wacha siku awe ni wako sasa, awe ni wako. Tendea watu kile unahitaji wewe utendewe. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Yakobo sasa, twende kwa Yakobo 4:17. Nisomee hapo Yakobo 4:17. Wapendwa, tuangalie sana mambo tunayotendea wengine, hasa katika maisha tunayoishi. Ni hatari sana kumtendea mtu jambo ambalo linamkwaza na wewe unasema ni sawa. Hilo hilo ulilomtenda huyo likamkwaza, nawe linaweza kukutokea. Leo mtoto wa mwenzio ni wazimu, leo mamako ni wazimu, leo ndugu yako ni wazimu, anachezewa sokoni, njoo tuchezee ngoma hapa. Unaona raha, ni vichekesho. Lakini angekuwa mtu wa kwako nyumbani, angekuwa mtu wa kwako nyumbani, ungekuwa unasikiaje? Tendea watu kile unahitaji wewe utendewe. Pigia Yesu makofi. Twende mtumishi.
Yakobo 4:17 inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema
Ndiyo. Ehe. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Keti tu. Yeye ajuaye kutenda mambo mema wala kwake hayatendi, huyo ni dhambi. Yaani utapata mtu ni mwema nje, akitoka nje ananunulia watu viazi, karibuni jamani, asanteni, lakini kwake watoto ni viboko tu. Mtoto akipatikana ni kiboko, hakuna hata dala inapeana. Pigia Yesu makofi. Yaani anajua kutenda mema nje kwa watu, lakini kuanzia yeye mwenyewe ajitendee mema mpaka nyumba yake hatendi. Basi hiyo ni nini? Huyo ni dhambi. Inakufaa kama mzee, kama mama, unachotenda huko nje, ule wema wako, watu wanaokuona waseme babake fulani ni mtu muungwana. Babake fulani nimekutana naye juzi amenisaidia 100. Babake fulani nimeonana naye juzi pale amenisaidia. Babake fulani amenipa mawaidha ya ndoa yangu imepona. Hayo mambo uyatende kwako. Mke wako analia hata 100 hajawahi ona miezi mitatu, lakini huko nje unaenda ukipeana, mwataka nini? Chukueni. Yatende kwako. Sijui kama mnanielewa. Tenda mema kweli ndani ya wokovu, lakini maandiko yanasema yatende hata kwa watoto wako waheshimu, mke wako umheshimu. Mema yale unayotendea watu nje, hata ndani ya nyumba yako. Mazungumzo mazuri, mke wangu umeshindaje? Sio ukikutana na watu barabarani, jirani, habari ya masiku, hugging, hugging, lakini kwako Umeshindaje hapo? Umeshindaje hapo? Naona sasa mambo ambayo hayaeleweki, yale unayotenda kule nje yalete na nyumbani. Mke wangu umeshindaje? Ah, nimeshinda vizuri. Mume wangu umeshindaje? Yatende hata kwako nyumbani. Ndio Yakobo anasema wewe ni mtenda mema kweli huko, lakini je, kwako ndani yanatendeka? Kuna wamama wanalia na kuna wazee wanalia. Ndio maana nimewaletea hili jambo, tusitende mema hapa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tena kuna haleluya zingine za ajabu ajabu hapa. Haleluya zingine za toka hivi hapa. Ele hapa kwa vile viti viko tupu, lakini Jumapili mtazisikia. Haleluya. Sasa hiyo nayo itendeke wapi? Mke wangu umeshindaje? Mume wangu nimeshinda vizuri, hata ni hivi. Mume wangu umeshindaje? Nimeshinda vizuri. Sasa hiyo ndiyo wema. Usitende wema kule nje, ndani ya nyumba ukakosekana amani. Wewe ni mshauri, unashauri watu mpaka ndoa zao zinasimama, watu wanarudi kuishi vizuri, lakini nyumba yako inaporomoka. Sasa wema gani huo? Yesu ndiye anauliza hapo kwa Yakobo, mbona ule wema unaotenda watu wanapona, mbona kwako sio hivyo? Ilinigharimu mimi kushuka kama mchungaji. Kuna tofauti nilikuwa nazo kwa familia, lakini nikasema Yesu nishukishe, wacha mengine niangalie kwa maana. Na nilipompa Yesu nafasi, nyumba ikapona yenyewe. Yale ambayo nilikuwa na wasiwasi nayo yakapona yenyewe, kwa sababu nilimwambia Yesu, katika kazi ulioniweka siwezi kuwa mkali, siwezi kupiga mtu, sasa mimi nakuachia wewe. Naye akatengeneza njia. Wapendwa, kuna mambo huwezi tengeza wewe mpaka yatengezwe na Baba. Utang'ang'ana, lakini haitawezekana. Mwachie Yesu nafasi yake. Kile ufanye ni kwamba usiwe mwema kwa watu, lakini kwako kunaporomoka. Yale unayotenda, si maandiko yamesema, si unatenda wema huko, yatende hata na kwako. Anza na wewe, sio kwako nyumbani, wewe mwenyewe jitendee wema. Sio kukutana na mtu, kwa shati hii, na wewe ukija hapa shati bega limeraruka mpaka huko. Jitendee wewe wema, jipende kwanza, alafu uingie ndani ya nyumba yako, angalia familia yako inaishi vipi na mazungumzo wewe na familia yako, alafu sasa tenda wema wapi? Huko nje. Ndio maana swali limeuliza, kama unatenda wema huko nje na wewe mwenyewe utendi huo wema, basi ni dhambi. Ni dhambi. Na kuna watu wanapenda sana, anataka kuonekana na watu kwamba anaweza. Hii mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Je, kwako kumefanyika hivyo? Sio useme nimefanya tu, ndani ya nyumba yako kimefanyika hicho? Hakuna. Ni sawa? I am not perfect but I will always be real. Siko kamili, lakini nitabaki kuwa wa asilia. Sitatoa asilia yangu. Asilia yako ni vile ulivyozaliwa na vile ulivyofundishwa na kile unachokijua hasa katika imani. Mke wako anaweza asiwe perfect, asiwe kamili, lakini atakuwa real kwa matendo yake. Mume wako anaweza asiwe kamili, lakini atakuwa asilia kwa matendo yake. Pigia Yesu makofi. Methali 13:20. Maneno yangu ni machache tu nayamaliza. Wazee muangalie sana. Mke wako anapolalamika juu yako, mume wangu haniwachii pesa, mume wangu hanifanyii hivi, nakwambia wewe mzee, si muda mrefu utaanza kulia ukitembea. Kilio cha mwanamke ni hatari. Kilio cha mwanamke ndiyo kanisa, naye mwanamume ndiyo kichwa. Akimwambia Yesu, sasa mimi nataka kukutumikia, hivi vikwazo vyote ni vya nini? Nakwambia Yesu ni wa maajabu, anaweza fanya jambo hata mkashangaa, lakini kazi yake isonge mbele. Pigia Yesu makofi.
Kongamano, lakini itabidi iende hivi. Ni sawa? Twende mtumishi.
Mithali 13 mstari wa 20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima,
13:20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima,
nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu
bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
ataumia.
Keti tu. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Lakini ukiwa rafiki wa mpumbavu, mwisho utaumia, maana utabomoa nyumba yako, utabomoa ndoa yako, utabomoa marafiki wote, kwa sababu unaotembea nao hawana hekima, ni wapumbavu. Hekima ni nani? Yesu Kristo. Sijasema tubague watu, sijasema tubaguane hata huko nje hata wapi, lakini maneno ya mtu tu yanaweza kukwambia huyu ana hekima ama huyu hana hekima. Na ukishajua hana hekima na umejaribu kumweka katika imani na amekataa, rafiki yangu, kaa mbali na huyo mtu. Pigia Yesu makofi. Enenda pamoja na wenye hekima. Unaweza kuwa hapa ndani na unapata ushauri kwa watu ambao hawajaokoka. Uko hapa ndani na hapa sote tunamwamini Yesu na tunaongozwa na Roho. Wewe unachukua mashauri ya ndoa yako kwa watu huko nje, watu ambao hata hawamjui Yesu, watu ambao maisha yao ni tofauti, ndio wanakupa ushauri kwamba mama fulani mumeo mfanye hivi, anakusumbua huyo, mfanye hivi. Umeshikana na watu wasio na hekima, utaumia. Maandiko yanasema utafanya nini? Utaumia. Lakini ukitembea na wenye hekima, mtu ambaye anaweza kukwambia mama fulani, hivi nikikuangalia tangu tulipotembea kutoka kanisani mpaka hapa kwa Bulo, wewe siye. Yaani anakuambia ule ukweli, wewe siye. Kwa haya mazungumzo, kama mimi ningekuwa mumeo ningekuwa nishakung'oa meno ngapi? Kama mimi ningekuwa mumeo tangu kutoka kanisani mpaka hapa kwa Bulo, meno mbili ingekuwa una, maana sijaona kitu. Tangu tuanze kutembea sijaona kitu. Huyo ndio anakuambia ukweli, ndio mwenye hekima, anataka ubadilike. Na sisi wazee nao, unapotembea na wazee wenzako, mke wako, mke gani yule bana? Yule naye ni mke yule, achana naye, alikuwa hivi, wewe ulimuona wewe, alikuwa hivi ulimuona, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Ukitembea na huyo mtu mwendo wa dakika 10 na anazungumza kuhusu familia yako, wachana naye, hana hekima huyo, si rafiki. Mwambie kama mambo ni haya, tunakuja kuzungumzia mambo ya nyumba yangu. Mimi na wewe tuwachane, imeisha. Lakini hatujui, huwa tunapenda tuwe wapumbavu, kwa sababu ukiambiwa mumeo basi jana alikuwa wapi? Yaani uko hivi, yaani unarukaruka, yaani wangoja la pili warukaruka. Pigia Yesu makofi. Enenda na wenye hekima, nawe utapata hekima. Lakini enenda na wapumbavu, waiumiza sasa hivi nafsi yako na nyumba yako. Nilimuona jana akiingia pale na mwanamke, waumia huumia. Tena utaumia roho na ukaumize hiyo nyumba kabisa. Nilimuona jana, si alikuwa amevaa shati hii, aliingia hapa. Maumivu ya headaches ama ni nini? Ile advertisement za kitabu yakizidi muone daktari. Enenda na wenye hekima. Jamani, mimi nataka mjue jambo moja. Wakati unaongea na mtu kwa dakika 5 ushamtambua huyo mtu. Jamani, sijui kama huwa hamuelewi hii. Mimi siwezi ongea na mtu dakika 10 kabla sijajua huyu nimemweka wapi. Dakika 5 tu yale yanayomiminika mdomoni mwake nishamjua na hatutakosana. Lakini nitajua huyu ni wa hivi na hivi, na nitajaribu niwezavyo nimbadilishe na neno la Yesu, na akikataa imetoka. Wapendwa, hili ni jambo ambalo mliangalie sana. Tembea na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, lakini tembea na mpumbavu utaumia wewe, wewe ndio utaumia. Kuna wanaume hata wanaulizana, mke wako namwachia pesa ngapi?
Mungu anamwachia 100. Wewe na mwachia nyingi, mpe 30 tu. 30 inatosha, msiunga iko. Mpe 30 tu za maji. Unaona? Sasa huyo ni rafiki kweli? Huyo si anakupoteza wewe? Mume wako yeye pesa ngapi? Yule mbuzi wangu saa mbili mbili hivi ndio kale kambuzi kanaingia. Huyo utaongea naye nini tena? Mimi nilisema jambo moja, siku mtu atamuita mke wangu majina, atumemalizia nia hapo. Ati wewe nao umeoa mke gani yule? Yule mke hapo urafiki umeisha. Sitaki uongee kuhusu mke wangu, sitaki. Ni wangu, niwachieni, ni wa hata kama ni vipi niwachie, lakini wamama saa nyingine mnachangia wenyewe. Wewe ndio unaanza. Ng'ombe wangu wamechelewa leo. Ng'ombe ataingia. Sasa huyu ng'ombe ni mtu ameenda kuumia kwa jua, akutafutie 200, anaitwa ng'ombe. Ng'ombe ataingia. Mama fulani, haya tuonane, naenda malishoni. Yani ni siri, yani mzee ameingia sasa yenda. Pigia Yesu makofi. Upendo unaanzia mambo madogo tu. Umeshindaje mume wangu? Wewe akiingia tu mvue viatu, mvue soksi, mmeshindaje huko? Karibu chai. Mtu anaanza kutamani nyumba yake, anatamani nyumba yake mwenyewe tu, lakini kwa maneno makali, umetoka wapi? Umetoka hii soksi sivyo ilivyo, ilikuwa ya huku, mbona imerudi huku? Yaani soksi hii nimeiona asubuhi ukivaa huku, mbona iko huku sasa? Imevuliwa wapi? Shida, shida na utaumia. Pengine ni mawaidha tu umepewa na rafiki yako, unajua yule mfanyie hivi ndio utamweza. Wewe mfanyie hivi tu ndio utamweza. Na huyo rafiki yako labda hata hajaokoka, anakupa mambo ya watu wa mataifa, mfanyie hivi utamweza, ndio unaharibu kila kitu. Wewe ongozwa na Roho. Nakwambia upendo ni jambo zuri sana, na kuna wamama wanapitia jamani. Kama wewe ni mama unapewa 200, 300, alafu tena umewekewa budget unakula. Mimi ningekuomba utulie sana, tulia sana. Kuna watu wanaumia hapa nje. Mwanaume na wanawake karibu watatu wanne, mke wake anajua, lakini atafanya nini? Yeye anateseka na watoto. Lakini Yesu yuko pamoja naye. Lakini wewe una bahati, unapewa kila kitu. Sasa umekuwa askari wa kumchunga. Mbona hii hivi? Mbona hii hivi? Mbona yaani utafanyiwe nini ndio uridhike? Wazee tuangalie sana jinsi tunavyoishi na hawa wake zetu. Ni viumbe dhaifu, lakini tusichukue mawaidha ya nje ya kwa mtu tuyalete kwetu, tutaumia. Pigia Yesu makofi. Haya ndiyo mambo yanayoharibu ndoa, haya ndiyo mambo yanayopeleka watu nje ya maadili. Ningependa sana kuwasihi uwe na hekima ya kuishi na mwenzako, na hiyo hekima itatusaidia siku zote. Yesu anaweza, sio kwamba Yesu ana shida, Yesu anaweza. Upendo wa ndoa. Upendo wa ndoa nitazungumzia kwa Methali 7:13. Mzee, ni andiko ambalo ni refu sana na nitakuja kulifundisha lote siku moja, nahusu kijana mpumbavu, lakini nataka hapo 7:13. Hapo 7:13. Hapo tu, alafu mengine tutakuja kuyaongea.
7:13 inasema, basi akamshika akambusu,
Akamshika akambusu, akamwambia
akamwambia kwa uso usio na haya.
kwa uso usio na haya. Tulia tu. Akamshika akambusu kwa uso usio na haya. Hii inaleta picha gani? Huyu ni mama ambaye mume wake amesafiri na akatoka akapata kijana mpumbavu, si sawa? Huyo kijana, story ikianza mwanzo, ameambiwa na babake, shika sheria zangu nawe utaishi vizuri. Naye akazikataa, akakutana na mwanamke. Yule mwanamke bwanake amesafiri, ameenda safari ya mbali.
Na sasa huyu mwanamke anamshika yule kijana akambusu kwa uso usio na haya. Nataka kuzungumzia hapo kwa kumbusu. Mke wako unaweza kumbusu, mke wako unaweza kumfanya lolote. Lakini katika ndoa zetu za leo, kitu kikubwa ambacho kinatuongoza vibaya ni kumuonea mwenzako haya. Ni sawa? Hivi mimi mke wangu nimemfundisha anaweza kunigusa, anaweza kunifanya lolote, nimemfundisha mimi na nikamruhusu. Si ni sawa? Inapendeza kwa sababu wakati mwingine nahitaji awe karibu na mimi. Lakini kama nitamuonea haya, haya mambo yatatendeka vipi? Kuanzia leo mzee, mke ni wako na mmekuwa mwili mmoja, usimuonee haya.
Haya.
Ukitaka kugusa huo mwili kumbusu, mguse tayari. Mkono ukipigwa ngumi njoo niambie.
Amina.
Mkono ukifanywa hivi, njoo niambie. Sasa maana kuna wengine wanarusha mikono hivi.
Tyson.
Mmekuwa mwili mmoja, mnaishi bila haya.
Tyson.
Mama nawe ukiguswa, jamani gusika, ukishikwa shikamana. Ukishikwa shikamana. Nakwambia kuna jambo moja nataka niliongee, hii ni siri sana. Nataka niliongee na ni nzuri pia. Mimi huwa nafurahishwa sana mke wangu anaponiambia babake fulani, ama akiniita pia kwa jina langu, leo nakuhitaji. Hilo jambo yani ndio, yani huwa ni furaha kubwa katika maisha yangu. Yani ameniambia mwenyewe, hata sina, yani sina kwanza naanza kujisifu kwamba kazi yenyewe naiweza na ndio maana anaitaka.
Eh, anahitajika.
Alafu tena naanza kujiangalia napendwa. Yaani mtu akikupenda si atakwambia.
Eh, eh.
Lakini kama hakwambii utajua huyu tunaishi tu tusonge. Lakini aniambie mwenyewe, najua huyu mke ni mwaminifu.
Amina.
Huyu na ananipenda. Kama angekuwa anipendi yake angeniambia.
Hii ni amri kweli.
Sasa mke wako anapokuambia nakuhitaji mume wangu, najua ni ngumu, lakini ni afadhali ufanye kuliko kukataa. Ni ngumu wa mama, mna haya, ndio maana nimeleta hiyo haya hiyo iondoke. Hiyo haya hiyo. Mume wako ni lazima umfanyie mambo ambayo haya itaondoka. Wewe na yeye mkibaki wawili hakuna haya.
Haya.
Mnayoongea ni maneno ya kujenga nyumba na watoto waje, na hakuna haya. Wacha niwaulize swali. Huyu mama ambaye mume wake ndio ametoka kwenda safari, mume wake alipotoka tu akaanza kutafuta kijana, basi huyo mume kuna vitu alikuwa hamfanyii. Nataka muelewe hii statement vizuri. Si maandiko yanasema mume ndio ametoka usiku huo mmoja, ashatoka kutafuta kijana, kuna vitu yule mume wake hamfanyii, ndio maana ametoka kwa usiku mmoja, kwa sababu yeye hakumuonea haya yule kijana. Pengine mume wake anamuonea haya, pengine kuna vitu hafanyiwi, ndio maana ametoka. Lakini kwetu sisi wateule leo ninakwambia, mbusu mumeo na usimuonee haya, mbusu mkeo na usimuonee haya. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Nakwambia ukifanya hivyo ndoa yako imepona. Sinawaambia mimi ni mwanamume na kile huwa nafurahia zaidi na kutaka leo.
Amen.
Kwanza huwa nageuka kwanza. Hivi kwanza la sema mke wangu huyu ndio mke huyu. Yaani tumeongea mazuri namna hii. Pigia Yesu makofi. Unajua ukiokoka unakuwa wazimu wazimu, msinishangaa. Ukiokoka unakuwa wazimu wazimu. Na hivyo ndivyo sawa.
Lazima.
Pigia Yesu makofi. Na wewe vifanye, utaona matunda yake. Na wewe mzee vifanye. Siku moja niliwaambia hivi, wamama msilalamike kwamba wazee wenu sijui wako hivi, sijui wako busy, sijui hawana muda na nyinyi. Inaweza kuwa mzee anaangalia TV na wewe unamhitaji. Sasa badala ya kuongea unaona haya tu, si ni sawa?
Mm.
Lakini wacha nikwambie jambo moja, nenda pale sitting room mahali ameketi, kama ana kompyuta, kama anaangalia TV, keti tu karibu naye, alafu mwambie mume wangu nakuhitaji. Uone kama huyo Ronaldo hapo kwa TV hata Ronaldo ana maana gani?
Ataangalia.
Ronaldo ana maana hapo.
Hakuna.
Karibu kiongozi wa ibada, karibu. Karibu. Tumalize mapema, wajua wamama mnaenda ba. Okay, kidogo niwache nafasi ya maswali. Jamani, kama kuna mtu ana swali ama changizo, mimi hupenda sana. Wewe mama, kama wewe unamuonea mumeo haya, hiyo ndiyo chanzo cha ndoa yako kuharibika. Chanzo ya ndoa yako kuharibika ndiyo hii. Mwambie twende tukaoge. Twende tukaoge. Na umjue mume wako mwili wote. Kuna wengine hata hawajui waume zao, kuna wengine hata hawajui wake zao. Mjue mke wako vizuri, mjue. Kuna msitu wa Aberdare. Mwanaume wewe ndio kazi yako, fyeka huo msitu. Kusikae nyoka, ule msitu fyeka kabisa. Mjue mke wako. Mama, na wewe kazi yako hiyo. Kuna wazee vibonge kama sisi hatuwezi kufika huko. Mama, fanya kazi hii. Haya, karibuni, karibuni. Kuna mtu ana swali? Ni mafunzo mazito lakini mtayapata tu. Dibora, una swali? Karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Wacha Jiara ulize kwanza.
Mimi hata si swali, nataka kuchangia hiyo topic ambao anasema mtu anachezea mtoto wa mwenzio. Kama leo incident ya leo kulikuwa kuna mlevi amelala barabarani hapa na magari yanapita.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mimi nikapaki, watu wanapita na wao wanamwangalia, wengine wakimcheka. Mimi nikasimamisha pikipiki, nikamnyanyua huyo mlevi, nikamweka kando ya barabara.
Ndio.
Hata huyo mwenye karibu na hilo duka mwenyewe akawa anashindwa mbona anamleta mlangoni mwake.
Ehe.
Nikamwambia mwache akitulia hapo, fahamu zikimrudia atainuka kuliko pale barabara, kwa sababu ni roundabout tena, ambapo huyo mtu anaweza kanyagwa baadaye, watu watakuja, ameua, ameua, na ndio wanaona kabisa ni mlevi chaka na analala barabarani haswa.
Ndio. Ehe.
Sasa unajua sisi madereva nasi kuna wakati unaweza endesha kitu ukawa ukaja kufikiria ndio hichi, kama mtu ambaye amelala. Unajua mtu ambaye amelala huwezi muona kirahisi. Nikabidi nimtoe, na baadaye niliporudi tena na hapo nimemkosa.
Ndio.
Sasa kumaanisha ufahamu zilimemrudia akatoka.
Ndio.
Ambapo ni sawa na wakati unamuona mtoto mwenzio kama amekaa si vizuri, wewe chukua hiyo hatua urekebishe hiyo sehemu na usonge na mbele, na Yesu atakubariki.
Ndio. Amina. Nashukuru kwa hiyo wewe umesaidia hivyo, wengine tunawaombea, lakini kuna wengine wanapenda tu kuchezea. Kama ni mwendazimu, ni mtoto wa jirani, ni mwendazimu, njoo nichezee chakacha hapa nikupe chai. Yaani humpi kitu mpaka afanye vituko. Unapenda yeye acheze cheze ndio upate kumpa kitu, sivyo? Ni sawa sawa. Lakini tumeenda sawa kwa sababu nataka maswali kidogo. Ngoja nieleze kitu alafu nikupe nafasi dakika moja. Juzi ni Thursday nilifundisha kuhusu wivu, na hii wivu inaingia mpaka kwa ndoa, na wivu ikiingia mpaka kwa ndoa, kuaminiana kunaisha. Sasa inakuwa ni kuwekeana mipaka. Kuna mzee mmoja alisafiri, alikuwa ni mtu anataka kusafiri. Sasa akamwambia mkewe, mimi naondoka naenda safari, lakini huo msitu usifyekwe mpaka nirudi. Ukifyekwa tu najua kuna mtu ameingia kwa huo msitu. Angalia wivu hiyo. Hakuna, yani isifyekwe. Mzee akaenda akakaa mwaka mzima. Wewe fikiria mama anateseka mwaka mzima. Msitu mpaka arudi, ukifyekwa huo tu ni shida. Ndio nawaambia sasa tuondoe wivu, kazi tuzifanye wenyewe. Si sawa sawa? Pigia Yesu makofi. Na hivyo ndivyo inatakikana katika maisha ya ndoa. Haya, twende Mama Teresia tumalize na wewe. Amina.
Mimi ni jambo ambalo lilinishinda kiwango changu na nikalipea muda. Ni mtu alitaka ushauri kutoka kwangu, alikuwa anapitia mambo mazito sana.
Ndio.
Sasa yule mama ameachwa na mume wake na yule mume ako na mke mwingine.
Ehe. Eh.
Sasa akagundua kwamba yule mke mwingine ni mjamzito. Sasa hilo jambo likawa limemkwaza sana yule mama. Sasa nilikuwa namtia moyo nikimwambia katika maombi Yesu atamtetea hiyo ndoa yake, atamrudisha. Ni changamoto ambazo anazozipitia, lakini atakaposimama yule mume anaweza. Lakini sasa aliposikia hilo jambo limeshafanyika, aliingiwa na dhaifu sana. Sasa Nikashindwa hata nitamshauri vipi, kwa sababu niendelee kumpatia matumaini ya yule mume ama nimwambie nini afanye uamuzi, maanake kunapo vile alikuwa anafanya uamuzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikafika mahali sasa nikamwambia tu anipe muda, kwa sababu hilo jambo yani kulingana na vile mimi nimefikia kiwango changu nikashindwa.
Mm.
Sasa nikamwambia tu anipe muda kwanza niingie maombi,
Mm-hmm. Amina. Ulimjibu vizuri kwa sababu unajua maji mengi yakishapita chini ya bridge, mtu akikueleza stori yake huwa anakueleza haya hapa juu juu. Kuna maji mengi yashapita. Hilo jambo sio kwamba ni hapo ameanza ndio limeanza. Kuna mambo mengi yamepita. Lakini kwa vile yeye ameamua kwamba anamtaka Yesu, yeye angetulia kwa Yesu kwa yote yatakayofanyika, lakini jibu Yesu atalileta kwa uvumilivu wake. Lakini akitaka kwa haraka, unajua kuna watu wana shida moja, makosa imetokea kwa muda mrefu, lakini anataka Yesu aibadilishe leo kwa leo. Kuna consequences, pengine kuna mambo mengi yamepitia na ni lazima afunge na kuomba sana ndio kile anachotaka apate. Lakini kuna wale wa mioyo miepesi, kwa vile kosa limetokea na ameliona, anataka kesho yake Yesu awe amelibadilisha tayari. Kuna muda yeye ni aombe, akimpa Yesu nafasi, na siku itafika njia zitafunguka. Tumaini letu ni Yesu tu.
kwa sababu nilikuwa nimempeleka kwa njia hiyo ya kwanza kuingia katika maombi, na kuna vitu ambavyo huwa hata Mungu mwenyewe anasikia. Unaweza hata kufanya jambo ni kwa ajili ya ile ndoa, ukatenda kitu. Sasa nikawa nampeleka katika hiyo njia, lakini nikaona ana ule wepesi wa kutaka kufanya vile anavyotaka. Sasa kikanishinda.
Wewe wachana na hiyo hivyo, kwa sababu tayari ana uamuzi wa sasa. Huo uamuzi wa kibinadamu ndio maandiko yanasema ataumia. Angekufuata wewe mwenye hekima ungemsaidia, lakini sasa unaona anataka kufanya maamuzi ya kipumbavu. Na niliwaambia hasira isikufanye ufanye maamuzi ya haraka haraka, si ni sawa? Unaweza kuja kujutia. Hasa wamama huwa mna mambo ya haraka haraka, leo na kesho Yesu ashabadilisha, yani Yesu ametenda. Na ndio maana false prophet, manabii wa uongo wanapenda sana kukomoa wamama, kwa sababu mama yeye anataka sahihi kwa sahihi, hana uvumilivu. Wewe vile umemwambia kuhusu Yesu ni ashike Yesu, akienda kwa hayo mengine ataumia. Karibuni, karibuni. Kuna mtu ana jambo? Kuna mtu ana jambo kati yenu? Mko sawa?
Amina.
Kama kuna mtu ana jambo angesema tu, kwa sababu hii ni kongamano, na mtu akiona haya kama vile Methali 7:13 ndio atazidi kufanya nini? Kuumia. Kile nawaambia tena, ukitaka kusimamisha ndoa yako wewe na mke wako, mambo ya haya hakuna. Si ni sawa?
Mimi.
Bedroom ni nyumba ambayo ni ya baba na mama, na kule bedroom sheria yake moja, sheria ya kwanza ni kwamba bedroom watu hawatembei na nguo. Bedroom nguo huwa zimehangiwa, nguo huwa zimehangiwa, na mtoto afundishwe abishe mlango.
Mlangoni.
Bedroom sheria yake ni hiyo, watu hawakai na nguo huko huko. Huko ni nyumba ya baba na mama, tosha.
Na mama.
Mtoto akitaka kuingia ni ago.
Mlangoni.
Nafikiri tunapatana. Na mkifanya haya, ukifanya haya na mke wako kwisha.
Yeah.
Ukifanya, mimi saa ingine hata mshangaa mke wangu anakuja ananipata, watu wangu hata namwangalia anacheka, sema huyu mtu anione arushe hii huku, zingine hata narushiwa mimi. Yaani hajali, yaani kama hakuna mtu hapo ndani. Sasa maisha kama hayo, maisha kama hayo ndio sasa kila mtu atakuwa anampenda mwenzake, si sawa?
Oh, okay. Sasa neema kama hukumzoea.
Sasa mume wako mmeishi, mume wako mmeishi miaka yote hiyo hujamzoea bwana. Mimi mke wangu tumekaa miaka 27 sasa, bado simjui. Yaani hajali. Hiyo mambo hiyo ilimtoa, yaani kama siko pale, anaona kama hakuna. Pigia Yesu makofi. Na ikifikia hapo, huo ndio upendo wa kweli. Mke wangu alikuwa anaona haya sana, nikamwambia mke wangu, mimi ukiniambia hivi basi huwa naona raha sana.
Ukiniambia tu hivi huwa naona raha. Sasa akawa anashika, na alipokuwa anakuja hapa pia anapata pata. Sasa kama uko hapa ni mzee na mke wako hayupo, wewe mwambie hivyo tumesema leo. Kama wewe ni mama na mzee wako hayupo, mwambie mume wangu nakuhitaji. Uone vile huyo mume atarukaruka hapo ndani ya nyumba, yaani atashangilia. Leo nakuhitaji mume wangu, leo nakuhitaji. Unatengeza urafiki, urafiki.
Nauliza, mbona siku hizo za nyuma ulikuwa haulizi umeyapata wapi?
Yesu. Yesu. Si unanijua vile nilikuwa hatari, lakini Yesu amenibadilisha.
Amenibadilisha
Mume wangu sasa Yesu amenibadilisha.
na mafundisho ya kitabu mmoja, kuna haya
Tumeambiwa mimi na wewe ni mwili mmoja. Na sikuogopi, sina haya. Methali 7:13 tusome mume wangu hapa.
sikuogopi tena.
Biblia zinaletwa. Nikuone haya ya nini? Na kuangalia kwa uso hivi. Hivi. Alafu mambo ni sawa sawa. Amina. Twende mama.
Lazima uwe huru na mumeo ama, kwa sababu ninaweza, kuna vifo vingine huwa ni za kupotea, na mimi kama hunijui na nimeharibika, kuna alama nyingine utanitambua na hiyo alama.
Ndio.
Kama mimi na mume wangu kuna alama nyingine mbili tumefanana, kwa sababu tunajuana.
Ndio.
Hayo.
Amina. Unaona? Wajua mume wako au mke wako ni zaidi ya mzazi. Ukishaoa ama ukiolewa, uhusiano ama upendo wa ndoa ni zaidi hata ya wazazi. Kwa nini ni zaidi ya wazazi? Babako ukifika umri fulani huwezi kaa uchi mbele zake, lakini mke wako unaweza. Sasa amekuwa zaidi ya wazazi wako, ndio inafaa utambue. Ndio maana vile huyu mama amesema mtu akifa na amekaa kaa huko ametafutwa, sasa kumpatikana mtu kama yeye, mke wake ndo anaambiwa hebu njoo tuangalilie huyu mtu, anajua kila kitu. Sasa ikiwa ni zima taa, utamjua mwenzako wewe? Zima hiyo taa, wewe unawasha taa na mimi natoa nguo, zima hiyo. Mambo gani sasa? Unakaa free na mwenzako, akuangalie, akukague, afanye kila kitu. Wapendwa, naona mmekomaa, na mkiendelea hivi shida za ndoa zitakuwa nazo hapo. Sasa shida za ndoa zitaisha. Ni wewe ushuke tu kama mzee, unajua mke wako ni mkali, shuka na unyenyekee, lakini mwambie yale ya kweli. Na mama, kama unajua mzee wako ni mkali, sasa badilika tu polepole. Akikugusia wewe na siku hizi uko hivi, mwambie Yesu, Yesu amenibadilisha. Amenibadilisha Yesu, Yesu ni Bwana. Chindumbule anasema wewe, Yesu amembadilisha. Nimekwambia Yesu akiingia ndani yako atatoa ubaya aweke uzuri. Amina. Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Nimetambua unanipenda.
Mwambie mwenzako na furaha.
Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. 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 Umetuleta pamoja.